Haya. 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 Sisi Ruto tutapanguza na tutaendelea kupanguza. Ruto tutapanguza na tutaendelea kupanguza. Mimi nataka kuput it very categorically. Mr. Speaker, mambo pahali imefika hii, Ruto acha kubembeleza watu. Mambo ya kubembeleza watu Ruto wacha. We are 47, more than 47 million Kenyans. Na kama watu wa area fulani wanakusumbua, chukua watu wa area fulani. Just pick other regional area. Kama mtu anakusumbua hivi, analeta hii, analeta hii, unaleta hii, umeleta Adani wamekataa, Devki wanapinga, na huyo Devki unapeleka wapi? Pale nini Taita Taveta. Watu wa Taita Taveta hawajaipata kampuni yoyote kwa maisha yao yote. Sisi watu wa Western tulikuwa na nini? Na Pan Paper, tulikuwa na Mumias na tunaendelea kupata zingine kadhaa kama Tea Factory inakuja wapi? Pale nini Kakamega na nini budget ya 1 billion. Hiyo ni vitu yote unaongeza. Watu wa Taita Taveta hawajaipata chochote, lakini kuna iron ore iko pale Taita Taveta na Devki amekuja kama mwekezaji ili aweze kuinvest pale, watu wa Taita Taveta wapate income, vijana wao waweze kuinua maisha, na hiyo ndio kitu ambao bottom up ambao ulikuwa nao Mr. President. So kama watu wanakusumbua sana, achana nao. Mtu akisema ati Mount Kenya, si Turkana pia ni Kenya. Mtu akisema ati Mount Kenya, si Kisii pia ni Kenya. Mtu akisema ati Mount Kenya, si hata nini, Umasaini pia ni Kenya. Mtu akisema ati Mount Kenya, si hata kule nini Kilifi pia ni Kenya. Wacha kubembelezana na mtu. Unabembelezana nini? Hata mimi nasema hizo ministry zenye umeweka kule nini, kule Mount Kenya, hizo saba. Sianze kugawagawa kwa hizi kwa watu wengine pia waweze kupata. To be sincerely speaking, let us be fair with William Ruto. Na si kwa ubaya, hii si personal, hii tunaambiana ukweli. This is a broad-based government. Serikali ambayo kila mtu ako ndani, ulipiga kura au kupiga kura, ulipinga au kupinga, kuja ndani. Maana unalipa nini? Ushuru. Lakini mtu amejipeka tu special special aina gani? Sisi sote nywele zetu ni nyeusi, sisi sote ngozi yetu ni nyeusi, sisi sote ni Waafrika. Na ndio kwa maana flag ya Kenya inaanza na black. Sisi sote ni wa Kenya under one color, African color black. Sisi sote region yetu ni green. Hakuna pahali penye unasemekana ati kuna area fulani yenye mahindi na meanga yellow inamea red, ingine na mea color ingine. Sisi sote ni color moja. Unasikia? Sisi sote tulimwaga damu. Ukienda kule Busia kuna pahali panaitwa Mau Mau. Kule ni mni Mageta Island Siaya. Si kulikuwa kunapelekwa Wajaluo wanafungwa huko wakati wa nini wa mkoloni. Ukienda huko kuna nini watu walikuwa wanafungwa. Si kumaanisha ati hakuna mtu wa kupigania nchi. Jaramogi Oginga Odinga alipigania, Masinde Muliro alipigania, Ronald Ngala alipigania, John Keen alipigania, Ole Tipisi Masai alipigania. Sisi tu watu waanze kutusumbua hapa, wanasumbua Uhuru nani, wanasumbua Ruto kila wakati. Sisi ndio special, hawa sio special. Haiwezekani tafadhali. Pahali imefika, mwachane na Ruto. Mwachane na Ruto tafadhali. Pahali imefika, mwachane na Ruto. Pahali imefika, mwachane na Ruto. Ruto anaunganisha Kenya, anaunganisha kabila zote, anaunganisha regioni zote, anaunganisha maskini, tajiri, ili sote tukue level moja. Na akijaribu kuimplement vitu mnaanza kupinga. Ruto na Raila hawakuwa wanasikizana kisiasa, lakini at the end of the day, order. Nitolee upuzi. Mimi 75% yangu ni upuzi. Na 25% ndio akili timamu. Sasa chagua venye tutaenda. So kwa hivyo Mr. Speaker, as I conclude, Mr. Speaker, lazima watu wapatie Ruto achape kazi. Ruto na Raila hawakuwa wanasikizana kisiasa, lakini wakati Ruto aliona kwamba AU inatakikana nafasi na hiyo nafasi ni ya Afrika yote mzima, akaona hapana, hata kama tuko kitofauti na Raila kisiasa, Raila ni Mkenya, We are all bonded together as Kenyans. Wacha nichukue hii nafasi Raila aende. Is a Kenyan beside the fact that tunatofautiana kisiasa. Mimi nikipata chance siwezi kukunyima. You are a Kenyan like me. Na ndio kwa maana Ruto aliona hii nafasi imepatikana AU, wacha niweke Raila Amolo Odinga hata kama tusikizani kisiasa. Ili Raila akikuwa pale, sisi wa Kenya tutafaidika. Kuna vitu mingi, infrastructure, mineral, nini, vitu mingi sana ambazo zina affect African Union, na hizo zote atakuwa na upper hand. African Union ita coordinate na European Union, ita coordinate na Arab League. Hizi zote zote ni opportunity zitakuja wapi? Hapa Kenya. Alafu mtu mwingine amekaa hapo, baba yako hajai kuwa hata chairman wa cattle dip, unapanua panua hapo mdomo. Wewe mwenyewe hata hujai kuwa class prefect, unapanua panua hapo mdomo, unaanza kusema ati Raila Amolo Odinga hatafaulu pa mambo ya AU. Wewe nani tunakuonea itina? Wachana na Raila, wachana na Ruto. Na kama unataka kujua, sisi kama ground soldier tuko kwa ground. Hallelujah.